وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. به نسلم من كل ما نخاف يا لطيف الألطاف. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Baada ya kutanguliza kumhimidi Rabbul Izzati wal Jalal na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ushaq Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, leo tupo katika kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, kuzitaja na kuzikumbuka neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni jambo la amri min babi al-imtithali bi amri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ile Suratu Ibrahim aya ya 5, anasema wadhakkirhum bi ayyamillah, na wakumbushe wao masiku ya Allah. Ametafsiri Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma pamoja na Mujahid akiwemo na Qatada, wafasiri wa Qur'ani, kwamba hayo masiku ya Allah zinakusudiwa ni ni'amillahi subhanahu wa ta'ala, ni zile neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakumbushe neema za Allah, na miongoni mwa neema za Allah ni kule kuzaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema laqad manna Allahu 'anil mu'minin, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika amewaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala waumini wa Kiislamu. Neema yenyewe kumbe ni pale alipowapelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayetokana na wao. Kwa hiyo Allah anaamrisha kwa neema hiyo ya mtume watu wakumbushwe kuhusiana na habari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na anasema msemaji, lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada wama tathaaba aslan fi mada zaman minhu dawabu lam tahrub wama waqa'at dhubabatun fi jismihi alhasan sallallahu alayhi wasallam bikhalfihi kaamamin ru'yatun thabatat wala yura atharu bawlin minhu fi alan wa qalbuhu lam yanam wal aynu qad na'sat wala yara dhillahu fi shamsi dhu fitan katafahu qad alata qauman idha jalasu 'inda alwiladati sifya dha bimuqtatin hadhihi alkhasa'is fahfadhha takun amina min sharri nari wa surraqi wa min mihani. Sallu ala habibi Muhammad. Huyu bwana anamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa lam yahtalimu qattu Taha mutlaqan abada, hajapatapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake akaota zile ndoto za kipuuzi, Leo mtu anaweza akaota ameokota pesa, akiamka asubuhi hana kitita cha pesa. Anaweza akamuota binti makaniki wamefanya mambo huko, lakini kumbe ni upuuzi, tukapata kazi ya kuoga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hajapatapo ota ndoto za namna hiyo. Yeye alikuwa na arruya sadiqa, zile ndoto ambazo zinaambatana na tukio hakika. Akishaota basi kesho yake linalotokea ni lile lile. Kwa hiyo anasema lam yahtalimu qattu Taha mutlaqan abada wama tathaaba aslan fi mada zaman. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajapatapo hata siku akapiga miai maisha yake. Wama tathaaba aslan fi mada zaman minhu dawabu lam tahrub. Yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wale wanyama hawajapatapo mkimbia. Mimi na wewe akikuona bwana ng'onde au bwana mbawala, bwana paa anakukimbia kwa sababu utamfanya kitoweo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama wanyama walikuwa hawamkimbii, na ilithibitika siku moja alipokawa ametegwa paa, akanasa katika mtego wa yule bwana. Yule paa alikuwa ana watoto wake kule nyumbani. Sasa akamuomba yule bwana mtega mitego kwamba naomba uniache niende nikawanyonyeshe watoto, alafu kisha nikisharudi utanichinja. Jambo hili likawa ni gumu kwa yule bwana, hakukubali ila baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye akawadhamana, akakubali yule mnyama paa akaenda kuwanyonyesha watoto wake. Angalia namna mama alivyokuwa na huruma na watoto wake, tena mnyama. Tuwaangalie mama zetu wa leo, unaweza kuona kwamba mtoto analia na anajua anachohitaji ni ziwa anyonye, lakini akamkaushia kwa kujitia kwamba yeye ana uchungu na maisha, amehangaika. Wakati mwingine mtoto anatembea pekupeku, jua kali, hata habari hana mama. Wakati mwingine huwa humwacha anatembea vibaya mpaka anaenda mabarabarani anagongwa na mapikipiki, kajisahau kabisa mama. Lakini mama mnyama anamuomba yule aliyemtega amuache kidogo akawanyonyeshe watoto wake angalau wapate maziwa ya mwisho, kisha aje amchinje. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuja kama basi muache, alipomwacha kweli akaenda kuwanyonyesha, akarudi. Aliporudi yule bwana akashindwa namna ya kumchinja yule. Ndio maana wakasema ya Rabbi salli ala nabi man kallabathu alghazala. Hiyo ndo habari ya Bwana Mtume Muhammad, yule ambaye alimsemeza paa, kwa lugha ya kwetu ng'onde, alimsemeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo minhu dawabu lam tahrub wama waqa'at dhubabatun fi jismihi alhasan. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajapatapo kumtua inzi, sababu inzi ana tabia ya kuchukua uchafu kutoka sehemu fulani na kupeleka sehemu nyingine. Sasa Bwana Mtume hakupata kabisa kuguswa na huyo inzi. Wama waqa'at dhubabatun fi jismihi alhasan wa qalbuhu lam yanam, na moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haulali, wal ainu qad nasat, na macho yake Mtume alikuwa anasinzia. Huyo ndio Mtume Muhammad. Yule bwana katika mahala akasema bikhalfihi ka amamin ru'yatun thabatat, nyuma ya Bwana Mtume Muhammad ni kama mbele. Imethibiti hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba nyuma kulikuwa nako kunaona. Wakati yuko katika safu za swala anawaona waliokuwa nyuma yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bila kugeuka kama walivyokuwa maimamu wengine. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alafu wewe unasema mtume kitu gani bwana? Kitu gani ni wewe?
Kitu gani ni wewe? Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu. Lakini kama ni mwanadamu mfano wenu, tumefanana naye mtume katika jambo gani? Kwa sababu hapa kuna tashbih, wajhu shabahi, wajihi uliotumika kufananishiwa sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kwamba yeye kaamrishwa na Allah ashike, atekeleze maamrisho yake na ajiepushe na makatazo yake, na sisi tunatakiwa tuyashike maamrisho ya Allah na tujiepushe na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna tofauti kubwa, kwa sababu yeye yuha, anashushiwa wahi. Kwa hiyo huyu msemaji anaendelea kusema, anasema wala yura atharu baulin minhu fi wala yura atharu baulin fi alan, haionekwi athari ya mkojo wa Bwana Mtume Muhammad katika dhahiri, ilikuwa haioneki. Siku moja wakati yuko katika misafara yake, akawa amejisaidia sehemu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja akataka aende aone sehemu aliyojisaidia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alipoenda pale hakuona chochote ila aliona jiwe tu, na lile jiwe alipolichukua ikawa kalipeleka nyumbani kwake, ikawa kila mtu akiwa na maradhi, akiwa na ugonjwa, basi yule bwana anasaga lile jiwe, anampaka yule anayeumwa sehemu inayoumwa, pale pale anapona. Yule ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila kuna baadhi ya siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijisaidia haja ndogo, basi katika miongoni mwa maswahaba akawaambia, nenda kahifadhi sehemu mkojo. Yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda kule, baadaye akarudi, akamwambia, yeye umeshahifadhi? Akasema ndio, nimehifadhi. Umehifadhi wapi wewe? Akasema mimi mkojo ule nimeuhifadhi tumboni, nimekunywa. Auswafu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akafika mahala akasema katafahu qad alata. Kwanza akasema bikhalfihi ka amamin ru'yatun thabatat wala yura athar bawlin minhu fi alan. Katafahu qad alata qauman idha jalasu, mabega ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalikuwa yanakuwa juu wakati wa mikaa, basi yeye anaonekana. Katafahu qad alata qauman idha jalasu inda alwiladati sifyadha bimuhtatin, wakati wa mazazi ya Mtume Muhammadi, basi msifu huyu ambaye alihitaniwa, huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika maelezo mengine anasema kwamba hata kivuli chake hakikuonekana Bwana Mtume Muhammad katika maelezo haya. Kwa hiyo habari ya kuzaliwa Mtume Muhammad yatakiwa watu waelezee na wasifu mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko riwaya imeandikwa katika sehemu mbalimbali, hata katika Ar-Rahiqul Maktum anazungumzia na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa, katika sehemu za siri za mama yake zilitoka nuru, nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya ameyaanza mwenyewe Allah katika surati Maryam, anazungumzia uchungu ambao aliupata Bibi Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faajaaha almakhadhu, bas ukamjia ugonjwa wa uzazi, uchungu, ila jid'i nakhla. Bibi Maryam akaenda katika kigogo cha mtende, na ndio maana Sayyidina Jaafar al-Barzanji akasema wa akhadhaha al-makhadhu fawaladatihu sallallahu alayhi wasallam, ya ukamchukua uchungu Bibi Amina, basi akamzaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo Wanemba wanamtukana huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia wanawatukana hawa mashekhe waliomzungumzia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi alkhasa'is fahfadhha takun amina min sharri nari wa surrahi wa min mihani. Hizi sifa hizi Vihusisho vya hizi sifa basi zihifadhi, utapata amani kutokamana na shari ya moto na shari ya mitihani na shari ya wezi. Wanasema haya maneno ukiwa umeyachukua haya niliyoyasema haya, hizi beti hizi ukazichukua ukaziweka sehemu fulani, sehemu hiyo kibaka haibi, mwizi haibi. Kama ni ndani ya nyumba, ikichomwa moto nyumba hiyo haitoaka. Salu ala habibi Muhammad. Na haya nimekuja kuyashuhudilia mwenyewe. Sehemu ya kwanza nilishuhudilia katika sehemu moja hii njia ya Dar es Salaam na Ngurukulu. Kipindi kile zamani kulikuwa na vijana wakorofi sana kipindi hicho. Sasa pale kulikuwa na gari tulikuwa tumepanda ya zamani kitwa Abiti Simba, tunaenda Dar es Salaam. Gari pale kalala, barabara ilikuwa haiko vizuri. Yale maneno mimi niko nayo ndani ya mfuko wangu. Tumezungumza muda kama muda wa robo saa hivi, kila mmoja akapata usingizi. Vijana wahuni wamekuja na viwembe vyao, wamekata katika mabegi ya watu na mifuko ya watu, wamechukua kila kilichokuwepo mule katika pesa na vitu vingine vyenye thamani. Mimi mbele huku pembeni kulikuwa na mtu na huku kulikuwa na mtu mwingine, lakini mimi aliruka hakunigusa kabisa. Sallu ala habibi Muhammad. Nikashangaa baadaye nikaona ala, kumbe nina yale maneno ambayo amesifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tukio la pili lilifanyika katika kijiji kinachoitwa Mpapura. Pale haya maneno yalikuwepo katika nyumba ambayo zimeezekwa nyasi wakati huo, nyumba ya miti ya utopo. Umeaka moto ndani ya nyumba. Tunafahamu nyumba ya nyasi namna inavyokuwa, ilivyokuwa na vichochezi vingi vya kuhamasisha moto, lakini ule moto haukuendelea. Hapakukaa siku nyingine imetokezea wamewasha nyumba watu wengine moto, moto umekuja mpaka kwenye ile nyumba ambayo kuna haya maneno. Wallahi wa billahi, ile nyumba haikuweza kuwaka. Na hiyo nyumba hiyo, mimi siku hiyo nilikuwepo katika nyumba hiyo, nilishuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Huyo ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, habari ya mtume ni kubwa. Watu wanapofikia mahala wanatumia gharama zao, wakatoka wanakotoka, wakaenda sehemu ya mbali kwa ajili ya majambo kama haya, wallahi wako katika kheri kubwa sana. Tuwaache hawa wanaosema sema maneno ambayo hayana maana kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao, na tunashuhudilia namna wanavyodhalilika, na sio udhalilikaji huu, na watadhalilika zaidi. Ila kuna baadhi ya mashehe mnatuyumbisha, kuna baadhi ya mashehe mnawalea sana hawa, kwa sababu leo mtu wakati mwingine mtu ana sauti katika mtaa, watu wanakuamini wewe, wanakutegemea kwamba wewe ndio shehe wao. Iweje inapotokea masuala kama haya husemi? Kisa kwa sababu unategemea watakupa mchele au watakupa pesa. Haiwezekani, haiwezekani uwapate watu wote, haiwezekani kabisa. Anasema Al-Imamu Ahmad bin Harbi katika kitabu chake, katika kitabu, haya maneno yameandikwa katika kitabu Siyaru A'lami Nubala, kinauzwa pale Mtoro pale mijaladi 40, inauzwa milioni 1, ukienda unapata. Anasema imamu huyu, anasema abadtu llaha 50 sana, nimemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miaka 50. Fama wajadtu halawata alibada, sikupata mimi utamu wa ibada, illa taraktu au hatta taraktu thalathata ashya, isipokuwa nilipoacha mambo matatu mimi ndio nikapata ladha ya ibada. Anasema kwanza, taraktu suhbata alfasiqin, nimeacha kufuatana na watu waovu mpaka nikaweza kufuatana na waja wema.
La pili anasema wataraktu ridha nnasi, nimeacha radhi za watu. Usitaki kila mtu akuridhie. Wasemaji wanasema radhi nnasi shay'un la yunalu, radhi za watu ni kitu ambacho hakipatikani. Usitaki kila mtu akuridhie. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema mtu akitaka kuishi asisemwe, asichafuliwe, asibughudhiwe, mtu huyu atakuwa hana akili sawa sawa. Lakini wewe kama uko vizuri, lazima usemwe vibaya. Kwa hiyo anasema mimi nimeacha radhi za watu hata mpaka nikaweza an atakallama bilhaqi, mpaka nikaweza kuongea maneno ya haki. Wewe kama unaotaka watu wakuridhie, watafanya vibaya, utakuwa huwezi kusema haki, kwa sababu ukisema haki watakunyima ugali. Ukisema haki wataacha kukualika kwenye mashughuli yao. Ukisema haki watakudharau. Mtume hakuishi hivi. Kwa hiyo haya mambo mengine watu wanapata nafasi, watu wahuni katika miji, kwa sababu baadhi ya mashehe mnapendelea upuuzi huu. Lakini tukiwaelimisha, tukiwaambia ukweli wa mambo ulivyo, na shehe kama unajulikana msimamo wako uko hivi, kila kitu kitakuwa kinaenda sawa, watu watakuwa na heshima. Lakini leo mfikia mahala msikitini, waumini hawajui kwamba hivi sisi tunaongozwa msikiti huu kwa madhhabi ya Imamu nani. Yaani watu wanajiendea endea. Hapana Waislamu. Lakini jengine Waislamu, katika maneno yangu ya mwisho, maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni fursa kubwa sana, yani kuadhimisha ni fursa kubwa sana. Tutumie fursa zetu, tutumie fursa zetu vizuri ili tuweze kupata kheri, na kheri huwezi kupata kama huyashiki yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tushike mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tamama, tusiishi kwa ujanja ujanja, tufuate maelekezo. Lakini pia tujitahidini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa sifa zake alikuwa mwaminifu, alikuwa mwadilifu, alikuwa na hofu, alikuwa anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Umma wa leo wengi tumekuwa hatumuogopi Allah, na kutokamana na kuto kumwogopa Allah zimezaliwa vurugu mbalimbali. Kuna watu wao kazi yao ni kuharibu tu heshima za watu, kazi yao wao ni kuharibu, kuleta vurugu misikitini. Kumbukeni maneno aliyokazungumza Mtume Muhammad katika Hijjatul Wadaa. Miongoni mwa maneno yale alitutaka sisi tuheshimu vyeo vya watu, pia tusimwage damu. Kuna maneno mazito aliyozungumza yale. Sasa tumwogope Allah, msipende kutiatia vurugu, kufanya fujo katika maeneo ya ibada, zile sehemu tulivu. Watu wanakuja pale wamemkosea Allah, wanakuja pale wanatafuta radhi za Allah. Sasa wakifika pale ikawa mambo hayaendi vile anavyotaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni matatizo makubwa Waislamu. Lakini mwishoni tujitahidi walimu, tufanye kazi, tufanye kazi tupate pesa. Hawa baadhi ya wazazi wanatudharau hawa kwa sababu wanatuona sisi hatufanyi kazi tukapata pesa, na kama tukiona hatuwezi kufundisha na kufanya kazi kwenye madarisi zetu, tuweke mikakati madhubuti kwamba tufundishe sana, lakini tuweke mikakati madhubuti. Asiyetaka kufuata taratibu zile basi, kuliko unaishi kwenye mazingira ya kuwabembeleza watu jambo la kwa wao wenyewe, matokeo yake dini ya Allah haisimami vizuri, watoto hawasomi vizuri. Vinginevyo tufanye kazi tupate pesa na tuhakikishe kwamba tunaujenga Uislamu wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.